Naam, na sasa tuangazie mswada wa fedha ambapo baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza sasa wanasema kwamba watapigia kura kila kipengele kimoja baada ya kingine kwenye mswada huo, wakionya kuviangusha vipengele vinavyolenga kumkandamiza Mkenya. Wakiwa katika eneo la Koitugum, mbunge wa Marakwet Mashariki Timothy Kipchumba anasema wabunge wote wataanzisha ama wataangazia kipengele kimoja kimoja utakapowasilishwa bungeni badala ya kupiga kura kwa pamoja. Seneta wa Elgeyo Marakwet William Kisang kwa upande wake amewataka wabunge pia kujadili mswada huo na kufanya maamuzi sahihi kuambatana na matakwa ya Wakenya.
So nimesikia AP akisema.
Anget ko whip. Kwa hivyo sisi tunamheshimu yeye sana.
Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge. Kwa mfano, ile ushuru ambayo 16% inataka kuwekelewa
That proposal in terms of finance bill is not the final. The people now who are going to save the ASLA is the members of National Assembly. It's the members of National Assembly. All of you, the common mwananchi, please watch your MPs, see how they are going to vote on the amendments.
And I want to ask the government and I want to ask those who are drafters of the budget that please don't increase the price of bread. These kids wanapatanga mkate, si ndio? Tukitoa mkate 50 shillings tuweke 100 shillings. Bado wazazi kweli bado wata afford?
Vita dhidi ya biashara ya muguka katika eneo la Pwani vinaendelea kushika kasi huku viongozi